Buruzwa miguu hapa sio kama movie ya zombie. Kapita. Ah, hapa sasa hivi sio sahihi hatari hapa. Sasa karibu na mimi miguu bure ikakatwa kwa elimu.
Mke wangu. Kuanza kuuza binadamu, viungo vya binadamu, kama sio mambo ya kuanza.
Inabidi tuwe makini.
Na wewe kutembea tembea usiku, mimi kuanzia leo mwisho saa 12 nyumbani ndani ushatulia. Sasa sio kuja unatoka hapa na kwa shoga yako sijui nani nani. Sasa mimi sitaki. Sitaki balaa kabisa. Umenielewa hapo?
Sawa.
Sio toka kwa shoga yako wamekudaka hapo nyuma amekamata kwa kitambaa huko umeondoka. Sihitaji. Kama imeshindikanika.
Shoga yangu hata umekuja.
Hivi habari inaendelea hapa kijijini kwetu. Mashoga yangu, acha tu. Hii story inaendelea hapa mtaani. Maana wasichana wanaokutia zao.
Yaani hapa niko hoi. Naogopa hata kutoka nje. Yaani hapa nimetoka nje tu kwa sababu yako wewe.
Usiniambie shoga yangu, mimi nimekuja hivi tuacha kutembea, eh? Maana tutatembea tu, lazima kutembea. Hivi mambo utakaa ndani hadi lini?
Shoga yangu hata usije ukasema eti wewe kwani hawaji kwangu ndugu yangu naogopa. Kwanza hivi yule Amina unamkumbuka yule mtoto? Dada mdogo yule mtoto wewe. Yaani hapa niko hoi, yaani hapa hata yaani mambo yote hata siuelewi. Wallahi bila. Kwa hiyo inakuwaje ndugu yangu?
Kwanza mpaka kwanza watekaji, kwa nini wanateka watoto wadogo wadogo tu?
Na sio wadogo. Kwa nini wanateka wanawake tu? Kwa nini wanateka tu wasichana, wasiteka wavulana kwa nini? Kwa nini? Huo ni uonevu. Tutekwe wote bwana.
Kwanza natisha. Wala yaani huyo mtu yani sipati picha siku atakayojulikana.
Kwanza mtu wenyewe mwanamke mwanaume shoga yangu.
Wewe acha, mimi ndo sielewi.
Kama mwanamke tunamudu. Kama mwanaume ndugu yangu iko ndo kipengele. Lakini sasa ndio mwanamke tunamjuaje? Tunajua shoga yangu? Hatujui.
Iko ndo kitendawili shoga yangu. Kujulikana huyo mtu ndo shughuli. Lakini akijulikana, sijui.
Maana shoga yangu hapo sijui kama kesho utakufa wewe au leo nitakufa mimi. Nitatekwa mimi ndugu yangu sijui.
Shoga, hapo tuko nje hizo story siongee, mimi naogopa mwenyewe.
Mungu wako leo. Niondoke baadaye.
Wewe unaenda wapi? Alafu kwa nini uelewe mwanamke? Nilikwambiaje kuhusu taarifa za Sungu? Sasa ushaenda mitaani kote ushasambaza umbea wako, umefly au vipi? Umeenjoy mwenyewe. Kwa taarifa yako Sungu amesikia. Na anakutafuta. Hapo uchague tu moja, uende ukamwombe msamaha au ukimbie. Maana kitachokukuta mimi sihusiki tena. Nilishakuonya mwenyewe umeshindwa kuelewa. Muombe msamaha au ukimbie. Sosiku. Sosiku mke wangu. Sosiku. Sosiku. Kuna nini mke wangu?
Siku mke wangu. Siku mke wangu. Kuna nini? Halo. Nimekusikia. Ila hilo swala haliwezekani. Haliwezekani. Tena wewe ukae ujue. Mimi na nyinyi kwa sasa hivi hatuna urafiki tena. Yaani popote tutapokutana mimi na nyinyi. Ama zenu ama zangu.